Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na DIAMOND Platnumz, Chibu D Chibu Denga. Na kuna taarifa by the way hapa mbili ambazo zinamhusu Diamond na zote naenda kukusogezea. Diamond bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa, hii ni rekodi pia ambayo Diamond waga ni mtu ambaye ana utaratibu wa kuongea kwa vitendo. Kwa sababu mara nyingi waga akitumia maneno watu wanakuja kumwataki, wanampinga na nini, kwamba bwana akisema mimi ni msanii namba fulani hapa Afrika, kama ambavyo aliweza kusema kwenye interview yake moja alikuwa anafanya pale Wasafi, akasema mimi ni msanii namba 3 Afrika. Tukaona wakina wakazi walikuja wakasema kwamba wewe sio msanii bora namba 3 Afrika, bali wewe sema ni msanii ambaye unazungumziwa namba 3 Afrika, lakini si msanii bora namba 3 Afrika. Kuna wasanii wewe wanaimba hapa Afrika, kuna wasanii wanaimba na sio wewe. Kwa hiyo wakamweka kwenye kundi hilo kwamba ni msanii ambaye anafuatiliwa na sio msanii bora kama ambavyo yeye alipenda awe, kwamba yeye ni msanii bora, lakini watu wakasema wewe sio msanii bora, bali wewe ni msanii unayefuatiliwa namba 3 Afrika. Sasa Diamond Platnumz bwana ameweza tena kuposti tena. Hii ni rekodi nyingine ambayo tena ameweza kuposti, ambapo hapa ameweka ni huyu anajiita Dr. Croc au ni Mgaji Innocent aliweza kuposti hii na ni top 10 most influential African artist globally. Hawa ni wasanii wenye ushawishi kutoka Afrika ambao wanafanya vizuri kidunia. Wasanii wenye ushawishi wa Afrika ambao wanafanya vizuri kidunia. Sasa hapa namba 1 wapo watu wawili, Wizkid na Burna Boy. Hawa ni wasanii ambao wamegongana, ambao wanafanya vizuri kidunia, wenye ushawishi duniani huko. Wizkid na Burna Boy wako namba 1 wote na ni kutoka Nigeria. Namba 10 ni Tems Baby. Nitakuwa naenda hivyo, namba 1, 10, 2, 9, au sio? Ya, namba 10 ni Tems. Huyu kutoka Nigeria, pia anafanya vizuri anafanya vizuri kidunia. Lakini vile vile namba 2 ni Davido kutoka Nigeria. Huyu pia naye anafanya vizuri. Namba 9 ni Fally Ipupa ambaye anatoka nchini Congo. Namba 3 ni CK ambaye anatoka Nigeria. Namba 8 ni Rema kutoka pia Nigeria. Namba 4 ni Diamond Platnumz. Jamani, ukiangalia hapa hivi yuko katika position nzuri sana. Ameweza kutajwa pale kwamba namba 1 Wizkid na Burna Boy, namba 2 Davido, namba 3 CK, namba 4 Diamond Platnumz. Namba 7 ni Fireboy, lakini vile vile namba 5 ni Kizz Daniel. Ana trend na wimbo wake wa Buga, au sio? Lakini vile vile namba 6 ni Olamide. Kwa hiyo hapa ukiangalia kwa uzuri kabisa utagundua Diamond ipo katika position nzuri mno. Wa Nigeria wanaitambua hilo. Kwa hiyo hapa wote 1 mpaka 3 ni wa Nigeria, 5 mpaka 8 ni wa Nigeria, alafu 9 ni mmoja. Namba 4 9 ni Mkongo na namba 4 ni Mtanzania, lakini wengine wote waliobakia ni kutoka nchini Nigeria. Sasa hapa Diamond akaja akaandika tu kwa kwamba akaandika kwamba kwa kifupi au kwa ufupi, ikitokea nimekufa, yani baada ya kuposti hiyo rekodi hapo akaandika kiufupi, nikitokea nimekufa, bendera Tanzania haipo hapo, pengine top 100 inshallah ndio itapatikana bendera ya Tanzania. Diamond Platnumz anasema akitokea leo hii tap amekufa, bendera ya Tanzania inakuwa haipo kwenye most influential artist, African artist globally. Jamaa anakuwa jamaa. Kwa hiyo kwa kusema hivyo manake anaongoza. Kwa kusema hivyo manake ni kwamba amebeba bendera ya Tanzania. Kwa sababu kwamba sema Mondi Mswahili sana, mambo mengine hawaachage mashabiki wake wazungumze, anajishusha wenzie, mbona wanakausha tu kama hawajaona vitu. Kwa sababu kwamba ukweli siku zote unauma, yeye anajisemea mwenyewe, hajamkote mtu. Kwa sababu kwamba Uswahili unakujaje kwenye mtu kusema ukweli? Kwa sababu kwamba mbona wasanii wa Nigeria huwa wanajimwambafai kila siku, au na wale ni Waswahili?
Kwa kuwa wanatumia Kiingereza uelewi nini? Kwa sababu kwamba wacha kuongea kitu ambacho hakipo. Wapi umeona Davido, Wizkid, Burna Boy wanaposti wa vitu? Mwingine akaja akasema kwamba ameanza kujipa mamlaka, anajiona ni Petro mwana wa Yesu. Mwingine akaja akasema we naye hadi Kiswahili pia uelewi bro. Anasema akasema sasa okay. Lakini vile vile ukiachana na hiyo taarifa kuna pia hapa DIAMOND Platnumz anasema anataka kutoa remix ya wimbo wa Mbosso ambao unaitwa Moyo. Ile ama piano ambayo inafanya vizuri sasa hivi iko namba 2 on trending, na hapa tunavyozungumza ina views 600,034, alafu ni audio ndani ya 6 days. So DIAMOND anasema kwamba mie naombeni remix tu mkimalizana na original. Anasema niseme na moyo wangu mawili matatu. Mie naombeni remix tu mkimalizana na original ili niweze kusema na moyo wangu mawili matatu. Mbosso akaja akamjibu DIAMOND kwa kusema kwamba najua upo na Lizer Classic huko, ana data na kila kitu, nimekwisha mie. Unaona bwana. So DIAMOND Platnumz anataka kutoa Moyo remix kwa sababu kwamba mbona nyimbo haijahiti, HARMONIZE kila kona anazungumziwa yeye, kakamata nchi mwamba. Huyu akaja akasema kwamba uwezo wako ndo umeishia hapo, kwa sababu kwamba umeongea hivyo kama nani. Au mwingine akaja akasema kwamba itaenda virus sana, kwa sababu kwamba wimbo wenyewe mbona sio mkali kihivyo. Huyu akaja akasema utajua hujui, kwa sababu kwamba yani Mondi anataka atembelee nyota ya huo wimbo. Mwamba kaisha sema afadhali siku hizi kolabo zao hazina maajabu. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Dude alihitaji remix lile. Watatuharibia nyimbo, kila mtu aje na lake. Zuchu kesho anatupiga na kitu kizito kichwani. Mbona mwaka huu watu wanatrendisha watatutrendisha sana. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema sawa, sisi tunasubiri hiyo remix. Hapa naona ni mashabiki wameweza kucomment. Hiyo comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.